Mji wa China wa Shanghai Jumapili umeripotiwa vifo 39 kutokana na COVID-19, ikiwa idadi kubwa ya vifo licha ya kuweka masharti makali ya kupambana na ugonjwa huo kwa wiki kadhaa, huku mji mkuu wa Beijing ukiona juu ya hali mbaya ya kuongezeka kwa maambukizi. Taifa hilo la pili lenye uchumi mkubwa duniani limekuwa likisumbuka kudhibiti mlipuko wake mbaya katika miaka miwili, huku likiweka masharti makali kwa kufunga shughuli zote za kufanya upimaji wa watu wengi kwa kushikilia sera kali ya kutopatikana hata kisa kimoja cha maambukizi ya COVID, ikiathiri sana biashara na mali ya umma. Mji ambao ni kitovu cha biashara na Shanghai umefungwa kabisa tangu mwanzoni mwa mwezi huu na hivyo kusababisha tatizo la usambazaji wa bidhaa, huku wakazi wengi wakizuiliwa majumbani mwao kwa muda mrefu zaidi kwa sababu umekuwa ni kitovu cha mlipuko wa COVID-19. Na siku ya Jumatatu Aprili 25, leo ni siku ya malaria duniani. Shirika la Afya Duniani WHO linapendekeza upanuzi wa matumizi ya chanjo ya kwanza ya malaria, kuitaja kuwa inawezekana kuleta mabadiliko katika vita dhidi ya malaria. Malaria ni ugonjwa unaozuilika na unaotibika. Hata hivyo, kila mwaka malaria huambukiza zaidi ya watu milioni 200 na kuua zaidi ya 600,000. Vifo vingi kati ya hivi karibu nusu milioni miongoni mwao ni watoto wadogo huko barani Afrika. Hivyo basi ina maana kila sekunde 60 mtoto hufariki kwa malaria. Licha ya habari hizi mbaya, mtazamo wa kudhibiti malaria unatia matumaini kutokana na kutengenezwa kwa chanjo ya kwanza ya malaria duniani. Shirika la Afya Duniani linayaita mafanikio haya ya kihistoria kwa sayansi. Mpango wa majaribio ulianzishwa mwaka 2019 nchini Ghana, Kenya na Malawi. Tangu wakati huo, Shirika la Afya Duniani linaripotiwa zaidi watoto milioni 1 katika nchi hizo tatu wamepokea chanjo ya malaria. Mary Hamel ni mkuu wa mpango wa utekelezaji wa chanjo ya malaria katika shirika la WHO. Anasema mpango wa majaribio wa miaka miwili umeonyesha chanjo hiyo ni salama, inawezekana kutoa na kupunguza ugonjwa hatari wa malaria. Tuliona kupungua kwa asilimia 30 kwa watoto wanaoletwa hospitali na ugonjwa mbaya wa malaria. Pia tuliona upungufu kwa karibu asilimia 10 kwa vifo vyote vya watoto vinavyosababishwa na malaria. Kama chanjo hiyo itasambazwa kwa wingi, itakadiriwa kwamba inaweza kuokoa maisha ya watoto wengine 40 hadi 80,000 kila mwaka. WHO inaripoti Gavi, ushirika wa chanjo, utatoa zaidi ya dola milioni 155 kusaidia kupanua uzinduzi wa chanjo ya malaria kwa nchi zinazostahiki Gavi huko Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Chanjo dhidi ya malaria ilikuwa ikitengenezwa kabla ya chanjo ya COVID-19 kutengenezwa. Hamel anasema WHO imejifunza mengi kutokana na juhudi hizo ambazo zinaweza kutumika katika utengenezaji wa chanjo ya malaria. Wakati huo huo, shirika la afya ulimwenguni WHO limesema kifo cha mtoto mmoja kimeripotiwa kikihusiana na mlipuko wa ugonjwa wa ajabu wa ini ambao unaathiri watoto katika mataifa ya Ulaya na Marekani. Shirika hilo jana jioni lilisema hadi sasa limepokea ripoti ya visa 169 vya homa ya ini ambayo kimsingi haijaweza kufahamika asili yake, lakini Vikitokea katika mataifa kadhaa tofauti, pamoja na kutotaja kifo cha mtoto mmoja wa umri wa miaka 16 kimetokea katika taifa gani, lakini shirika hilo limesema kesi hizo zimewakabili watoto wenye umri wa mwaka 1 hadi 16 na 17. Miongoni mwa hao walihitaji upandikizaji wa ini. Visa vya mwanzo vilirekodiwa Uingereza ambapo watoto 114 waliokabiliwa na ugonjwa huo. Wataalamu wanasema kesi hizo zinaweza kuhusishwa na virusi vyenye kusababisha mafua, ingawa utafiti zaidi unaendelea. Tukielekea nchini Ufaransa, kulikuwa kuna uchaguzi na Rais Emmanuel Macron amefanikiwa kutetea nafasi yake ya urais baada ya kumshinda mpinzani wake Marine Le Pen katika raundi ya pili ya uchaguzi. Kwa mujibu wa makadirio ya taasisi ya ukusanyaji wa kura za maoni za vituo vya televisheni vya Ufaransa, Macron ameshinda kwa asilimia 58.6 dhidi ya 41.4 za Le Pen. Katika salamu zake za shukrani, Macron mwenye umri wa miaka 47 amewapa sifa nyingi wananchi waliomchagua kwa kumpa miaka 5 kuendelea kuwa rais. Matokeo rasmi ya uchaguzi huo yanatarajiwa kutangazwa leo Aprili 25, 2022. Tukielekea nchini Tanzania, ajali iliyohusisha basi dogo aina ya Toyota Coaster na lori lililobeba makaa ya mawe limekatisha maisha ya watu watatu, wakiwemo waimbaji wa kwaya ya vijana ya kanisa Katoliki la mkoani Njombe. Kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana kutoka eneo la tukio, zinaeleza kuwa ajali hiyo imetokea leo eneo la Igima wilayani Maing'ombe mkoani Njombe. Taarifa zinaeleza kuwa wanakwaya hao walikuwa njiani kwenda kuwatembelea watoto yatima katika kituo cha Ibumila kilichopo wilayani humo. Kamanda wa polisi mkoani Njombe Hamis Isa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa kwa sasa wako eneo la tukio katika harakati za uokoaji. Wakati huo huo, uchafuzi wa mazingira, mgodi wa Barrick North Mara wapigwa faini ya shilingi bilioni 1. Mgodi wa Barrick North Mara uliopo mkoani Mara umepigwa faini ya shilingi bilioni 1 na Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira MEMC kwa kosa la uchafuzi wa mazingira. Hii ni baada ya bomba linalopitisha maji taka kutoka kwenye mgodi huo kupasuka na kutiririsha maji katika mto Itige unaomwaga maji yake katika mto Mara. Tukimaliza katika michezo na burudani, timu ya Simba imekwama kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Afrika baada ya kufungwa kwa penalti 4-3 katika mchezo wa robo fainali dhidi ya Orlando Pirates uliochezwa kwenye uwanja wa Orlando nchini Afrika Kusini jana Aprili 24. Katika dakika 90 za kawaida Orlando ilishinda goli 1-0, hivyo matokeo ya ujumla kuwa ni 1-1, kwani Simba ilipata ushindi wa goli 1-0 katika mchezo wa awali katika hatua hiyo. Penalti za Simba katika mchezo huo ambao mshambuliaji Chris Mugalu alipata kadi nyekundu katika dakika ya 58 zilifungwa na Shomari Kapombe, Meddie Kagere na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wakati Jonas Mkude, Enoki Inonga wakikosa penalti hizo.